Kuelekea pambano la bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe. Kumbuka pambano hilo litapigwa katika jiji la Arusha na litafanyika tarehe 25 mwezi huu katika hoteli ya kifahari kabisa au hoteli ya kitalii ya Mount Meru. Si mwingine Dulla Mbabe atapiga na bondia kutoka DR Congo Shibango Katompa. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia mwenyewe Dulla Mbabe ameendelea kupromote na kutamba akiamini kwamba atakwenda kulipa kisasi katika usiku huo.
Yaani iko hivi, ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya
Lakini pia Abdalla Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe ameendelea kutoa ufafanuzi juu ya tiketi zitazopatikana kwa kuwajulisha watu namna ya tiketi zitakaweza kupatikana kwa kuambia waende inbox kwake na kumtumia ujumbe na kuwapa jinsi gani watakaweza kuzipata tiketi za kuelekea katika usiku huo wa tarehe 25 mwezi huu jijini Arusha. Kumbuka pambano hili ni la kisasi. Pambano la kwanza kati ya mabondi hao wawili Dulla Mbabe aliweza kupoteza, lakini walitakiwa warejeane na ndivyo hivyo halikuweza kufanyika pambano hilo kutokana kile ambacho kilielezwa na kocha wa Katompa kwamba bondia huyo alipata majeraha wakati wa mazoezi. Sasa anakwenda kupambana jijini Arusha katika hoteli ya kifahari na hoteli ya kitalii kabisa ya Mount Meru. Ameendelea kutoa kauli za vitisho kuelekea katika pambano hilo Dulla Mbabe akiandika Filemunu Asigalemunu katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa nini nawe msikilizaji, maoni yako juu ya pambano hili la kisasi? Dulla Mbabe atakwenda kupambana kwa mara nyingine tena na bondia kutoka Congo DR Shibango Katompa, pambano ambalo limeandaliwa na kampuni ya Red in Red Promotion chini ya promota mbunge wa viti maalum Sofia Mwakagenda. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Yaani iko hivi, ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya yaani iko hivi, ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya yaani iko hivi, ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza Aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya yaani iko hivi. Ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya yaani iko hivi. Ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya yaani iko hivi. Ili pambano nilikuwa nalihitaji sana sana, na muandaji wa ili pambano mama mkwe. Kwa hiyo mama mkwe, na kuomba umfunge kamba kabisa Katompa, kwa sababu mara kwanza najua aliingia alikula kona, kwa sababu fight yetu ya kwanza aliweza kupata ushindi, lakini alikuta nimetoka kwenye majanga, kiafya ikawa sawa, lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yangu sasa imerudi vizuri, imetengemaa vizuri. Nilijiandaa kwa ajili ya kumkabili Katompa. Bahati mbaya hatujajua nini kimemtokea au vipi, lakini mimi najua tu kabisa amekula kona. Ila sasa trip hii mimi niko sawa. Zoezi kubwa lipo kwako wewe promoter. Je, atafika kweli? Na mimi nahitaji afike kweli ili tuonyeshane. Sina mengi ya